Kamkubwa huyo, kamata. Ah, bro, bro. Haipo bwana ile bro bwana.
Ndugu yangu we.
Bro bwana, mbona hivyo bwana? Kila mtu ajue tunafukuzana fukuzana hapa.
Sawa. Yaani mimi sawa.
Njoo kwanza nikwambie kitu, njoo kwanza. Unajua wewe ndugu yangu, sio kila mtu anaweza kukimbizana kimbizana ya kazi gani.
Unajua ndugu yangu mimi yale mambo yale nimeacha, kwa hiyo amani ipo. Anajua tangu nilivyoacha yale mambo amani ipo sasa.
Sawa, wewe si wazi. Unajua wewe ndo gariba wetu hapa kijijini. Sijui umenielewa vizuri. Na mimi vitu vingine kama unavyosema vitu vingine hivi ni amani tu ya kuongelea. Sema sasa mimi bwana nashukuru nimekutana na wewe sababu mimi nilikuwa na shida na wewe sana tu.
Asante.
Ya kutoka moyoni kabisa, shida yangu mimi mwenyewe binafsi. Mimi bwana kuhusu lile swala mimi niko tayari.
Tatizo sio kukubali. Unajua ndugu yako alivyokuja kunifata mimi, aliniambia umekubali. Sasa mimi nilivyokuja nyumbani alionikuta, najua mwenyewe.
Sema wale sawa walikuja vibaya, hajakwambia shida iko wapi. Yaani wale walikuwa wamekuja wamekuponza. Mimi ndo nakwambia mwenyewe kwa moyo wangu. Yaani mimi mwenyewe ndo nimekubali. Mimi si ndo mtendewa.
Sio shida. Sasa hivi safari hii itabidi uje wewe sasa. Kuja nyumbani pale. Mambo ya kufatana fatana tena hapa tuanze kukimbizana, mimi nimeaibika mtaani hapa, umenitoa nduki hapa.
Ndio nisamehe.
Wewe uje nyumbani mwenyewe. Kwa swala hilo mimi nitakufanyia.
Basi sawa, mimi nitakuja. Kwako si ndo pale pale nani?
Si hivi unapita hivi, unakunja hivi, ukunja hivi, kuna ile chocho inaingia hivi, unanyoosha nayo moja kwa moja.
Kishapotea. Sema nitakuja basi.
Mimi nilikuwa naenda
Kwako. Sasa sijui huku, sijui huku.
nilikuwa naenda klabuni.
Haya haya.
Huu mti wangu nani ameuleta huku?
Baby. Pole, naona umekaa na mawazo. Ah. Baby bwana, mimi nimekuja hapa. Kuna kitu kidogo nikwambie. Mimi ile swala lilikuwa linatia changamoto hapa, linatuumiza kichwa kila siku, jamani shika shika huku kama tamkamate, sijui na nini. Mimi ile swala kutoka moyoni nimelizika mwenyewe, nimeshalimaliza ile swala.
Kwa hiyo
Kama hivyo unavyoniona, yani hapa sasa hivi nishakuwa tayari kwa muda wote kutoka sasa hivi.
pole sana.
Asante, na kweli nasikia maumivu hapa.
Sikiliza nikwambie, umeshachelewa.
Kwa kuchelewa sijachelewa kwa sababu nimeshakata, naona kama nishakata yani kwamba kuchelewa sijachelewa. Nimeenda nimemkuta pale vizuri yule jamaa yule kangaliba akanitengeneza safi.
Yaani inamaanisha hivi, umeshachelewa na mpenzi mwingine. Yaani hapa nilikuwa namuwaza mpenzi wangu, nawaza jinsi gani ndoa yetu itakuwaje, tutaishije. Umekuja kuniharibia tu hapa mawazo yangu yalikuwa yananifurahisha kweli.
Sasa mbona bado mimi unaniweka njia panda? Kwa hiyo mimi yote niliyofanya nimefanya kazi bure na maana. Mimi nimefanya kwa ajili yako, nimefanya kwa sababu ya kukupenda tu, imradi nisije nikakupoteza wewe. Sasa unaniambia una mpenzi mwingine na mpenzi mwingine vipi? Haya, nani alionizidi mimi uwezo huo wa kufanya mimi aje anizidi uwezo mimi katika hiki kijiji? Nani huyo?
Unataka kumjua?
Hey, mimi hamna mtu wa kunizidi ujanja na mbinu hapa kijijini. Nani huyo mwenye mbinu hiyo?
Anaitwa Mnyamwezi.
Mnyamwezi huyu kwangu mimi au Mnyamwezi gani?
Huyo huyo ndo ananionyesha mimi mapenzi ya dhati, eh? Yaani ananionyesha, yani amenifanya mimi nijiamini, nione mimi ni mwanamke niliyekamilika. Sio wewe, eh? Nakwambia vitu vya msingi, tufanye vitu vya msingi, unanizungusha, unapita kona hii, unaingia kona hii. Mimi nikachoka, nifanyeje? Sasa hivi nafikiria maisha yangu mapya. Kwa hiyo cha msingi, eh? Cha msingi, tafuta mwanamke mwingine uwe naye. Sio mimi tena.
Kwa kumbe Mnyamwezi kafanya fanya mbinu zake zote ndio mwisho wa siku kaja kuyafanya haya.